Mambo vipi? Naitwa Mwanamboka_255 na hii ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara kwa kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha ubonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Na time hii bwana, nipo na Starsha on air. Starsha, mambo vipi?
Wow.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Upoaji ni mwingi sana.
Hamna.
Eh?
Hamna ni.
Ndivyo ulivyo nini hata nyumbani au ni kwenye kamera tu?
Hata nyumbani mimi tena huyo. Yep.
Sawa. Kabla yote natamani tuongelee kile ambacho kilijiri siku ya jana. Tuanze na ujio wa kazi yako ya Gwede. Tumeona umechapisha mara kadhaa cover ya Gwede, lakini pia ile jana kama umechapisha kupitia ukurasa wako wa Instagram kuwa Gwede itatoka tonight, ambapo ilikuwa ni night ya jana ile. Lakini ajabu bwana, hatujaona chochote. Hii unaiongeleaje na imekaaje na nini sababu kubwa sana ya Gwede kutoka siku ya jana?
Kuhusiana na kazi ya jana, cha kwanza niombe sorry kwa mafans. Yep, kwa sababu ni changamoto, unajua tu changamoto zipo kwenye kazi. Ni changamoto tu kidogo, mtandao ulitukataa, nisemeshe ukweli. Ya lakini sasa hivi muda ambapo nipo naongea hapa, yani muda huu kabisa, ngoma inataka ilipuke. Kwa hiyo niombe msamaha kwa jana, kuna ambao walikuwa wamenisubiri kwa hamu lakini nilikuwa nimesitisha. Yes, kwa hiyo muda huu ngoma inaweza kawa out. Yep.
Jumapili hii Gwede inaenda kutoka.
Yep.
Tunaanza na audio au inatoka video direct?
Inatoka video official. Yep.
Official video direct.
Yep.
Kagusa nani video?
Video. Toro.
Tolo.
Yeah.
Poa bwana, hongera sana. Na kabla ya kuisikiliza goma, natamani kujua kwenye Gwede nini ambacho umekiimba sana humo ndani?
Yani tumeongelea tu Gwede na maisha tu ya kawaida, lakini kiuhalisia sijamaanisha, lakini ndio hivyo.
Gwede nyashi hiyo.
Yeah.
Au mimi ndo nimeelewa tofauti?
Hamna, ndio hivyo. Ndio hivyo.
Kwa nini nyashi?
Najua mimi ni msanii, kwa hiyo vyote vile mimi naimba. Yep.
Au ni dongo kwa wasanii wa kike ambao hawana nyashi?
Hamna, sio hivyo, sijamaanisha hivyo, lakini unajua mimi nikiimba kitu sio kwamba namaanisha. Lakini ni kitu ambacho nimeona kitatembea na watu watakipenda. Yeah.
Okay. Sawa. Tutegemee kuna utofauti gani kati ya kazi yako ambayo unaenda kuiachia siku ya leo ya Gwede na Secret ambayo uliachia back in days? Kuna tofauti gani ambao watu watakiwa watarajie sana kwenye Gwede video, lakini pia hata mashairi ambayo umetumia mle ndani?
Kwa Gwede na Sekreto ni kuna utofauti. Kwa hiyo hata ukisikiza mdundo wa Sekreto na mdundo wa Gwede ni tofauti sana. Kwa hiyo hata shooting ni ya tofauti sana. Na jinsi ambavyo nilicheza mle kwenye Sekreto hata kwenye Gwede ni tofauti. Kwa hiyo kwenye Gwede kuna utofauti wa Sekreto. Yes.
Okay. Kwenye Gwede bwana tumeenda sana kama piano piano.
Yeah.
Bwana, yani hii tunasema ndo funga mwaka kwa upande wa Starsha.
Ndo funga mwaka ni piano, sijui niseme ni piano imechanganywa sana. Yep.
Sawa. Lakini pia tuzungumze kidogo kuhusiana na masuala ya jana. Nilijaribu kucheki account ambayo ulikuwa umeifanyia collaboration. Safisha Band, inaitwaje ile account nyingine ambayo ulikuwa umefanya nayo collaboration?
Safisha.
Safisha.
Yep.
Bwana, hii imekaaje? Kwa kuwa back in days nimekutana baadhi ya taarifa kuwa haupo tena kwenye record label ya DECKYREAL, ushaondoka, na sasa hivi Safisha imekuwa ni moja kati ya bendi zako ambazo unazifanyia kazi au vipi?
Amna, yani Safisha ni SSB cause mimi kitambo sana nilivyokuwa kwa Blaza nilikuwa natumika SSB. Lakini sema kwa sababu nimetoka kwa Blaza ndio imeonekana sasa, lakini toka kitambo sana nilikuwa SSB na Blaza alikuwa anajua kuwa mimi nipo SSB. Cause kazi ya mimi na Blaza jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya, hiyo ni inbox, lakini ndio hivyo. Mimi toka nianze muziki nipo SSB. Wengi wanajua nipo Midoshi, ndio nilikuwa Midoshi kwa sababu nilikuwa chini ya uongozi wa Blaza Dick.
Yeah, lakini kiufupi mimi kuanzia nianze mziki nilikuwa SSB. Yes.
Sasa ni unapongelea ulikuwa SSB afu upo Midoshi, hii imekaaje?
Yani ni maelewano tu, lakini ni maelewano. Mimi nipo SCB. Yep.
Nini sababu kubwa ya Starsha kuondoka Midoshi?
Hakuna sababu kubwa. Si unajua tena hizi ni kazi zinakuwa na changamoto zake. Yes.
Ieleweke kuwa uliondolewa kwenye tuzo. Mi niliwahi kupata story na mtu akaniambia kuwa CEO wa Midoshi alikuondoa wewe kwenye tuzo. Hii ina ukweli au vipi?
Yes, ina ukweli. Yapo, na alikuwa na sababu yake sisi kutoa kwenye nani, kwenye tuzo. Kwa hiyo na yeye mwenyewe alisema mimi sitaki mniweke. Na mimi akasema sitaki msanii wangu aweke. Kwa hiyo so mpaka yani ukisikia mtu mpaka amesema hivyo sio kwamba eti hajielewi. Ana sababu yake kubwa. Blaza D kujua ni msanii afu anaelewa mambo. Kwa hiyo kunitoa kule kwenye tuzo ana sababu yake kubwa tena ambayo inaeleweka. Yapo.
Hiyo inaweza ikawa ni sababu kubwa sana ya Starsha kujiondoa kule. Mbona kama Blaza anatubana sana?
Hapana, mimi Blaza hajawahi kunibana, nitakuwa nadanganya. Kwa Blaza nilikuwa naishi kwa amani sana. Yep. Hata sasa hivi ni mzazi kama vile vile. Siona kama nataka kutoa ngoma naweza nikamwomba Blaza, mimi nataka unipe idea nifanyeje 1 2 3, hivyo bado ni familia. Yes.
Sawa. Na naelewa kuwa msanii anapokuwa kwenye lebo lazima kunakuwa na mambo fulani ya kutokuelewana na wasanii wengine ambao wanapatikana kwenye record label tofauti na ile ambayo anaifanyia kazi. Nataka kumaanisha labda kipindi ambacho ilikuwa Midoshi, kuna wasanii kutoka kwenye label zingine tofauti na Midoshi ambao pengine labda mlikuwa hamuelewani, na baada ya kutoka Midoshi hao wasanii sasa hivi unaishi nao vipi?
Mimi sina msanii ambaye hatuelewani. Yes. Mimi kila msanii tunaelewana na yani mimi kutoka Midoshi yani hakujabadilika chochote. Hapana. Mimi ni yule yule kwenye Midoshi, yani tunaheshimiana vile vile. Mimi ni kama mtoto vile vile. Yes.
Nahisi kama ilikuwa ni tarehe 13 ambayo Trending Nyarugusu walitoa awards zao. Wewe ulikuwa ni msanii ambaye uliondolewa kwenye zile tuzo, lakini nilifanikiwa kukuona pale. Natamani kujua nini ilikuwa ni sababu kubwa sana ya Starsha kuwepo pale siku ile.
Unajua kwenye ile party sio kwamba ambao walienda kuchukua tuzo ndio washerehekee tu nani. Yapo, unajua wale ni wasanii wenzangu, pale kuna wasanii shazi tu walikuwepo pale. Kwa kwenda pale kutoa pongezi na kushuhudia ilikuwa ni kitu rahisi sana. Ilikuwa ni kawaida. Yes.
Ulienda kushow love.
Yapo.
Msanii gani ambaye alikufurahisha sana siku ile?
Kila msanii alinifurahisha.
Zaidi.
Sijui, lakini kila msanii mimi alinifurahishaga.
Zaidi.
Hakuna. Lakini wote kabisa walinifurahishaga. Wote walinifurahisha vile siku.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unaenda kuachia kazi ya Gwede usiku wa leo, lakini tukirudi siku kama 6 kuelekea 7 hapo nyuma, Dogo Zuu ametoka kuachia kazi yake Sio Kwa Ubaya. Kama sikosei umefanikiwa kuiona hiyo kazi.
Yeah, niliona.
Unaipa max ngapi audio mpaka video?
Yeah, hongera, nampa hongera tu, alijitahidi sana. Yes.
Kwa haraka haraka ushaisikiliza zaidi ya mara ngapi ngoma?
Labda ile siku tu ilitoka, nilisikiza ilikuwa ile siku ilitoka, siku ambayo ilifuata ndo niliona. Yep.
Naongeaga na Dogo Zuu?
Hapana.
Kwa nini?
Hivyo tu, unajua sio kila mtu mpaka unaongea naye.
Nini shida kubwa?
Hamna shida kubwa, lakini hatuna mazoea. Yep.
Au ndo ile yani aanze kunitafuta yeye?
Hapana, sio hivyo, lakini si yani ni kama si unajua hii ni dunia. Kwa hiyo sio kila mtu mjuane, sio kila mtu mzoeane, lakini Dogo Zuu ni msanii mwenzangu. Ananijua pia na mimi pia namjua. Kwa hiyo hivi kutokuwa na mazoea ni kawaida. Yes.
Tutarajie labda one day mtakuja mfanye project ya pamoja.
Labda.
Labda kwa kumalizia, Starsha, una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV? Lakini pia ikiwa una jambo lolote ambalo unatamani kuliongea, maybe sikufanikiwa kukuuliza, unaweza ukaliongea.
Labda sina cha kuongea, lakini kwa muda huu tumesimama hapa, mmesikia kuwa ni muda wa kuachia kazi yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba support yao. Yes, mafansi wa hii TV.
Cause ningeomba support. Yaani muda huu hata kama sijui kwa sababu nipo hapa lakini hata sijaangalia kwenye simu, lakini najua muda huu ngoma ipo hewani. Yapo. Yes, kwa ningeomba support yao, nitashukuru sana. Yes.
Sema asante sana kwa time yako.
Asante.
Unyama, unajua mshikaji.
Asante sana.
Yeah, bana naitwa Mwanamboka_255 na nilikuwa na Starsha. Lakini pia nitakuomba mtazamaji wa Alobo Vibes TV jaribu kuzungukia YouTube channel ya Starsha. Ingia huko YouTube afu search Starsha Gwede. Bwana Gwede ni moja kati ya magoma ambayo by the way mimi nimefanikiwa kuona tu kionjo, ni ngoma kali. Tuendelee kumsapoti dada yetu aweze kuzifikia ndoto zake, aweze kuishi maisha ya ndoto zake kupitia kipaji chake cha mziki. Tumsapoti Starsha OG. Behind the camera nipo na Chaupole 121. Bye.